Yesu.
Amen.
Umeona kazi ya Yesu.
Amen.
Ukiokoka unakuwa kama chizi, alivyosema.
Amen. Amen.
Maana Biblia inasema, ukinionea aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele ya Baba yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu atakuonea aibu wewe.
Ndio.
Mama, ubarikiwe mpaka ushangae. Mama, ubarikiwe mpaka ushangae. Sante Simba kabila ya Yuda.
Amen.
Sante Rafa.
Amen.
Sante Mungu mwaminifu.
Amen.
Takiwa tumtazame Yesu.
Ndio.
Haijalishi unapitia katika kipindi kigumu.
Ndio.
Na tuliko na watu ambao wamekosa hekima ya mdomo, tena wakijua unamwabudu Mungu, tena unapitia katika wakati fulani, wanasema ndio walokole hao, usiogope maneno yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao ndio waliokuwa kwa Ayubu, hao ndio waliokuwa pale kwa Ayubu, walikuwa ni marafiki na ni watu wa karibu, na wakasema mkufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu alikuwa ni mwenye akili, alikuwa ni mwenye neema mbele za Mungu, akasema hapana, naendelea kumkirimia Mungu, naendelea kumlingania Mungu, kwamba hata mke aliyekuwa wa ubavu wake akasema hatosha, kufuru Mungu ufe.
Ufe.
Tazama, Mungu akaangalia duniani, tunatazamiana mabaya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ipo neema kwa wewe ulioijua kweli.
Ndio.
Mfurahisha mno mama, na ndio maana kweli alipiga sifa hapa, nikasema hapana, vijana mbona tunaonekana ile mama ndio kijana. Haleluya,
Amen.
anajua. Haleluya, huyo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna muda ukijitambua, ukipata hii neema ya kumjua Yesu, hutasumbuliwa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watasema pale hapapitiki, lakini wewe pale ndo unapita
Ndio.
tena bila kuangalia. Pale hapakanyagiki, wewe ndio unakanyaga.
Ndio.
Pale sijui kuna nini, hawakai watu, lakini wewe ndio unaenda kukanyaga pale pale.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishawahi kukaa nyumba moja, mchungaji kumbe ashaona, lakini Mungu akiamua kukupeleka viwango, unaweza akakuchochea hata kwenye moto ili uungue, si ili dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Kaenda kuishi hiyo sehemu, watu wanakaa miezi wamalize hela zao wanazikimbia, lakini nilikaa nikakaa tena, alafu na kodi sijalipa, kwa sababu niliyembeba Simba kabila la Yuda akiunguruma alikuwa anapiga manyanga yanazimwa.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ambaye anatakiwa umtazame kwa kila jambo, umtazame kwa kila gumu ambalo linakujia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ipo shida ukikosa kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ipo shida. Kitu kingine kinachotusumbua, Mungu amekufikisha mpaka hapa, haijalishi unapitia katika wakati mgumu.
Ndio.
Manung'uniko, kosa kubwa kumnung'unikia Mungu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomnung'unikia Mungu, tunaona hata wana wa Israeli hapa kosa waliolitenda walikuwa wakimnung'unikia Mungu, yaani wakilaumu, hawaoni wametolewa utumwani. Leo tupo tumeokoka, hatuoni tulikokuwa, tuliishi kwa tabu, yamkini tulikuwa na shekeli zipo za kutosha, lakini hatukuishi kwa amani.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu akatupa neema ya kuokoka, tutembea kifua mbele. Zipo madhabahu zinatukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopita wewe uliokoka, hiyo miguu ni shaba, unakanyaga vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatutambui. Mungu atupe neema ya kuona tunakoendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pendwa, usijilaumu ulikotoka, yaani usiwazie ulikotoka. Tunamuona hata mke wa mtumishi wa Mungu Lutu, amina kubwa, amina, mtumishi wa Mungu alipata neema.
Amina. Amen.
Alipopata neema ya kutoka katika nchi ambayo muda wowote na saa yoyote kibiliti kutoka mbinguni kitawashwa.
Amen.
Alipofika sehemu akakumbuka dhambi. Biblia inasema akageuka. Kugeuka ni kurudia dhambi. Ndipo tunaona wana wa Israeli wanakumbuka kule walikotoka na wanaanza kunung'unika na wanaanza kwenda.